You need to filter your words. Kuna mambo ambayo unapoyazungumza uyachuje, lugha yako isiache mashaka kwa watu, usije kuondoka watu wakaanza kuwa na tafasiri tofauti. Kwa hivyo unapozungumza hakikisha brain yako inafanya vizuri kazi pamoja na mdomo na ulimi wako. Unapotoa maneno yachuje, yale ambayo unadhani yanaweza yakaleta ukakasi yaondoe, kulingana na sehemu unayozungumza. Kama unazungumza msikitini, angalia maneno haya nikiyatoa ndani ya msikiti yanaweza yakaleta ukakasi gani. Kama nazungumza kanisani, nikiyatoa ndani ya hadhara ya kanisa ya waumini hii italeta shida gani? Kama ni kwenye jamii huko mtaani unazungumza, nikiyazungumza still bado watu wako divided, watu wana imani zao, watu wana majukumu yao, wana vitu vya namna hiyo. Nikizungumza kitu hiki kinaweza kikaleta impact gani? Kwa hivyo ukiona ni kitu ambacho kinaweza kikaleta shida katika eneo lako la uongozi, jaribu kuchuja, uache vitu ambavyo kwa namna moja vitakuwa vinawagusa kila watu, lakini haviachi ile chenga chenga au mashaka kwa watu kwamba fulani amezungumza, lakini kitu alichokizungumza kimewaofendi watu wengine, kimewaumiza watu wengine. Kwa hivyo balance your words.